Yesu asifiwe, wasikilizaji wetu wa Pendo TV pamoja na Wakenya kwa jumla. Nina furaha siku ya leo kwa ajili ya kuwajulisha mambo kuhusiana na shule yetu ya Blessed to Bless Academy. Shule hii ilianza mwaka wa 2003 chini ya mti wa mwembe na watoto 7, na lengo lilikuwa kuhudumia watoto ambao wanatoka kwa jamii maskini, wale wamepoteza wazazi wao na wale ambao hawajiwezi. Tulipoanza tulikuwa tunasoma chini ya mti. Baada ya miaka miwili tukajenga darasa la kwanza la udongo. Mwaka uliofuata pia tukaongeza lingine. Mwaka uliofuata pia tukaongeza lingine, na tulianza na masomo ya chekechea, yani nursery school. Lakini nashukuru Mungu, baada ya watu wengi kuona ile kazi tulikuwa tukifanya, tuliweza kutembelewa na wageni kutoka nchi ya Marekani ambao tunashirikiana nao kwa kazi ya Mungu, hasa kwa kaya kanisa, Mzee David Hansen na mke wake Elena mwaka 2005. Walipotutembelea walifurahishwa sana na ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya ya kusaidia watoto ambao wanatoka jamii maskini. Walisimama nasi kwa maombi, wakaongea na marafiki na wakaanza kutusaidia. Hatimaye tukanunua kiwanja chetu na tukajenga shule. Wakati ninapoongea nanyi, namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa sababu tuna shule ya chekechea ina madarasa 3, tuna shule ya primary ina madarasa 8. Pia serikali imekubali, imetupa junior secondary inaendelea, na kwa jumla tuko na staff zaidi ya 29 ambao wanahudumu kwa hii shule yetu ya Blessed to Bless Academy. Tuna chumba cha kompyuta ambacho watoto wetu huwa wanajifunza mambo ya kompyuta, na pia tuna vifaa vya michezo ambavyo watoto wetu hutumikia kufanya michezo, na pia watoto wetu hushiriki kwa michezo mbalimbali inayoandaliwa na kaunti yetu pamoja na serikali kwa jumla, na tumeona tukifanya vizuri. Hata mwaka jana tuliweza kupeleka mtoto mpaka nationals kwa mchezo wa long jump na akawa nambari 4 kwa Kenya mzima. Mtoto mwenyewe anaitwa Festus. Kwa upande wa elimu tumefanya mtihani wa KCPE mara 4, mwaka huu utakuwa mwaka wa 5, na tumekuwa tukifanya vizuri katika hii sehemu yetu na tumekuwa tukiendelea kwa njia nzuri, na tunatarajia kwamba mwaka huu pia tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwenye shule yetu tuna watoto ambao wanasaidiwa na sponsors kwa kulipiwa karo ya shule, wananunuliwa uniform, wananunuliwa vitabu, wanakula kwa shule na wanapelekwa nyumbani na gari. Lakini tuna watoto wengine ambao wanatoka kwa familia ambazo zinajiweza, pia wenyewe wanajilipia school fees. School fees yetu si ghali, ni ya chini sana. Tunalipa shilingi 4,000 kwa kila muhula, na chakula wazazi wanalipa shilingi 1,500. Hizo pesa husaidia kwa tamu mzima kugharamia chakula cha watoto wao. Na kama wewe unatoka sehemu hii isiyozidi kilomita 5, huwa tunakuja kuchukua mtoto wako kwa gharama shilingi 1,000 tu kwa mwezi. Tunamchukua asubuhi, tunamleta shuleni na tutamrudisha jioni kwa hiyo gharama, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba zile familia ambazo hazijiwezi, zina mapato ya chini, watoto wasikae nyumbani, wapate fursa ya kuja kujiunga na hii shule yetu ya Blessed to Bless Academy kwa malipo ya chini. Na tumeona wazazi wengi wakiitikia huo mwito, na watoto tuko nao saa hizi watoto 350 kuanzia nasari mpaka darasa la 8. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na wakati huu nataka nichukue mwito wa kuomba wazazi wa hii sehemu ya Elwesero na town ya Kakamega kwa jumla, na mahali popote ambapo unaweza ona kwamba unaweza fikisha mtoto wako kwa shule hii, tafadhali tuleteni watoto kwa wingi. Tungali tuko na nafasi ya watoto zaidi ya 100 ambao tunahitaji. So mtuletee watoto kwa wingi. Wale ambao wamepoteza wazazi tutaongea tuone tutawasaidiaje, na wale ambao wanajiweza kwa kulipa kitu kidogo wanaruhusiwa pia kutuletea watoto. So itakuwa vizuri sana kama mtatuletea watoto ili shule yetu izidi kusonga mbele, kaunti yetu ibadilike, nchi ya Kenya ibadilike, na dunia kwa jumla iweze kuona matokeo ya hawa watoto ambao wanatoka Blessed to Bless Academy. Tunajua kwamba elimu ni kitu bora sana kwa watoto wetu ambao tuko nao. Kwa hivyo wazazi, tafadhali mtoto asikae nyumbani. Wacha ututembelee, tuongee. Kama tuna mahali ambapo tunaweza kusaidiana, tusaidiane ili watoto wetu wasonge mbele. Shule yetu ya Nursery School inasimamiwa na Mary Mshere Imala, yeye ndiye anasimamia shule ya nursery. Na shule yetu ya primary, mwalimu mkuu ni Josephat Shisia, naibu wake ni Irene Mtsotso. Jambo lingine pia kwenye hii shule yetu tumeanzisha mradi wa ushonaji. Wale wamama ambao wamepoteza wazazi, wamepoteza wazee wao na hawana chochote, tuna mradi, wanakuja wanajiunga na shule ya ushonaji, wanajifunza miezi mitatu, halafu tunawanunulia cherehani na kuwapa pesa kidogo ili waende waanzishe kazi yao ya kujisaidia kwa maisha yao. So kama tuna msichana ambaye labda alishindwa kusoma kwa ajili ya hii na ile, anakaribishwa pia kututembelea. Kama tuna mtu mama yeyote ambaye ana changamoto pia anaweza na anatamani kujifunza kushona, anaweza kututembelea na tutaongea na yeye na atapata nafasi ya kujifunza mambo ya ushonaji. Shule yetu inapatikana Elwesero Village, Shiyunzu sublocation, Butsotso Central Location. Ukitoka town Kakamega unafika mahali wanaita Ikonyero, una turn left kuingia Shimanyiro Road, kwa hiyo hoteli inaitwa Jamindas. Unatembea kama kilomita 2 tu, na ukiulizia mahali shule ya Blessed to Bless iko utafika pale. Ama ukiuliza ya kwamba tunataka kwa mchungaji John Imala, pia utaelekezwa. Mimi ndiye director wa hii shule ya Blessed to Bless Academy. Vijana wengi wanaofanya kazi ya bodaboda ama wakazi wa hii sehemu ya Lwesero wengi wanaelewa shule hii kwa sababu ni shule yao na wananijua, so huwezi kupotea. Labda ungetaka kunifikia, napeana namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0727 109 411. Narudia tena, nambari yangu ya simu ni 0727 109 411. Mungu awabariki mahali popote mlipo, na muendelee kuombea shule ya Blessed, na Mungu akikuguza unakaribishwa kuja uchukue mtoto mmoja umsaidie aendelee kusoma, na ukiwa una mtoto ambaye anataka asome utamsimamia huko huru. Tunakaribisha well wishers ambao wana moyo wa kujali wengine kulingana na neno la Mungu, watutembelee na tusaidiane nao. Kwa upande wa kazi ya Mungu, mimi ni overseer wa huduma ya Kenya Faith Community Church. Tuna kanisa langu ambalo nahudumu ndani liko kule sehemu za Malemba, na kufikia sasa tuna makanisa karibu 7 ambayo inasimamia. Mungu awabariki mnapoendelea kutuombea na mnapoendelea kujipanga, wale mtapata nafasi kututembelea ili wenyewe mjionee tunafanya nini. Mbarikiwe sana.